Jana mabingwa wananchi mara 29 wametangazwa kuwa wao ndio mabingwa 2022 2023 baada ya kupata pointi 3 kwa Dodoma Jiji. Kwako wewe mchezo binafsi na imani kama uliutazama, ulidhani Yanga angetamani kupata ugumu wa aina gani mechi pale ambapo ilipoanza?
Kwanza niwapongeze Young Africans kwa kupata ubingwa msimu huu, msimu wa pili mfululizo, wakiwa on fire zaidi na wako kwenye mashindano zaidi ya matatu sasa hivi. Nafikiri bado mawili, moja wameshamaliza. Ubingwa wa ligi kuu wameshamaliza, wako Azam Federation, wako na kombe la CAF shirikisho, sio? Tuwasifie kwa sababu ndo timu pekee sasa hivi inayowakilisha nchi, ndo timu pekee sasa hivi inayopanda ndege. Unaona timu zingine zote hazipandi ndege.
Haina ubishi.
Haina ubishi, haina upingamizi sana, japo wenzetu hawa tunawasifia, lakini wanatutukana kweli na jezi zetu. Yani wanatutukana, wanatusumbua kweli mtaani huko. Yani utafikiri kama Yanga, yani sijui nisemeje. Kiukweli ni pongezi kubwa kwao, na hii haijaja mara moja. Unakumbuka Yanga walishafanya hivi zaidi ya mara mbili. Wakasajili wakafeli, wakasajili wakafeli. Kwa hiyo wakasajili ndio kikosi kikafanya kazi msimu wa mwaka jana, wakachukua msimu uliopita. Unaelewa, na msimu pia wanachukua 22 23. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ya uongozi wa Yanga. GSM nafikiri anafanya kazi kubwa sana ndani ya Yanga. Unaelewa, analeta wachezaji wazuri wenye mantiki. Na pia kuna kitu cha kujifunza hapa kwa viongozi wa Simba hapa kwa Yanga, sio mbaya sana. Kuna kitu ambacho mimi nimekikuta, kuna pattern fulani nimeikuta kwenye Yanga. Yanga hujua hawana longolongo sana kwenye usajili, sio? Yaani GSM ikitoa hela ambayo karibu akitoa hela inafika kwa mtu wake moja kwa moja ambaye ni Engineer Hersi, sio? Kwa hiyo hakuna kamati ya usajili, hakuna sijui bodi ya usajili, hakuna sijui bodi ya nini. Kwa hiyo inafika pale kwake, yeye engineer anakaa na watu wake ambao walikuwa wamekaa nao, bwana mchezaji gani tumemwona fulani, engineer mwenyewe anapanda ndege anaenda kwa mchezaji. Unaelewa? Kwa hiyo hata kiwango ambacho engineer atakiiba sio kiwango ambacho kinachoibwa kwenye ndani ya Simba. Unaelewa? Sijui ipite kwenye bodi ipite kwenye kamati ya usajili, kwenye kamati ya usajili iende kwa mtu husika. Hela ishavunjwa sana mpaka kufika kwa mchezaji. Unaelewa, kona kona nyingi, ujanja ujanja mwingi. Yule anaenda kusema kule naye hasemi hela iliyokuwa sahihi. Anaweza akasema mchuzi kidogo akaongeza huyu hivi. Kwa hiyo kuna mbambamba nyingi sana ndani ya Simba tofauti na hao wenzetu. Kwa hiyo wenzetu wako vizuri kiufupi, wako vizuri sana kwamba usajili wao uko vizuri sana msimu huu, msimu uliopita, na ndio maana kila mchezaji wanayemtaka wakimfuata unajua wamemchukua. Unaelewa, walikuwa wanamtaka Mayele, tulikuwa na sisi pia tunamtaka Mayele, lakini wenzetu wakatuzidi keto wakaenda wakambeba. Unaelewa, Bangala tulikuwa tunamtaka wakatuzidi wakaenda wakambeba. Yaani huyu Aziki tulikuwa tunamtaka na wakatuzidi wamembeba. Kwa hiyo ni watu ambao hawana longolongo, wako vizuri zaidi, unaona, na wanafanya vitu ambavyo wao kama mashabiki wao na wanachama na uongozi ni vitu ambavyo sasa hivi vinaenda kuclick. Kwa hivi karibuni sasa hivi nikifikiri kwamba ukiangalia kwenye mitandao yetu hapa, japo takwimu bado hazijatoka sahihi, nafikiri inaweza ikaongoza kwa kufuatiliwa zaidi, kwa sababu watu wanafuatilia timu ambayo inayofanya vizuri na inaleta mantiki kwenye pitch. Unajua Yanga toka mechi ile ambayo waliopoteza hapo wanaenda kuwatoa jamaa kule, wanavuka kuingia robo finali wale wa Tunis sio wale kule, ni Yanga ambao watu wakaanza kuifuatilia kwa sababu kule ilicheza mpira mzuri na walishinda kule goli moja. Kwa hiyo watu wakaanza kuwafuatilia kwamba Yanga timu aina gani. Toka pale Yanga hajafanya mistake, anacheza mechi zake vizuri, anajiandaa vizuri, anafanya kila kitu vizuri. Timu ya mpira ili iweze kufanikiwa haihitaji longolongo, timu inahitaji uwe straight zaidi. Unaelewa, hawa wachezaji unaowachukua ni wachezaji ambao wanatakiwa uwapange. Sio longolongo unakuja kiongozi unasema bwana mechi mkicheza ndawapa milioni 200, alafu mwisho wa siku wachezaji wanapambana wanacheza, alafu wewe kiongozi huonekani wala huambii majibu yoyote. Kwa hiyo wale nao binadamu wanakuwa na kihoro chao, wanakuwa wanyonge. Kwa hata mechi inayofuata mwingine atasema ah bwana mimi hata hapa siwezi kujitoa vizuri bwana, kiongozi mwenyewe mduanzi. Na bora basi usitamke. Mfanye mchezaji iwe sehemu ya kazi yake kwamba acheze mpira, unaelewa, cheza mpira tushinde, iwe sehemu yako. Ukifanya vizuri basi mshahara wako utaongezeka. Unaelewa? Ajue hivyo kwamba nikifanya vizuri nitaongezeka, lakini unamwahidi mtu bonus, alafu hiyo bonus humpi, au kama unampa haumpi kwa wakati uliokuwa sahihi. Kiukweli inanyong'onyesha na inaumiza sana. Ahadi hizi sio nzuri sana. Mimi sina kiukweli sizipendi hizi ahadi sizipendi kabisa. Mimi nataka mtu kama umeamua pale pale kabla ya pambano toa mzigo. Jamani, mzigo huu hapa huu. Milioni 500 hapa. Nendeni mkacheze game, mkishinda hela hii hapa. Kapteni yeye kaa na mzigo huu. Mkichemka kwenye huu mzigo tunapunguza milioni 250, mnachukua 250 narudi huko. Kwa hiyo wanapambana, anajua mzigo anao kapteni. Unaelewa? Kwamba hapa tukitoboa tu kapteni, watu wanaenda kwenye vyumba vya nani, watu wanaenda wanapigana mahesabu pale, anachukua na chake. Au sio? Hiyo ndo kidogo inaleta motisha na ni nzuri. Unaelewa? Lakini unaahidi mwisho wa siku unakaa wiki mbili ndo unakuja kutoa, wachezaji wananyong'onyea sana. Na hizi ahadi Sio nzuri kwa kweli. Ahadi hizi bwana sio nzuri sana kwa kweli. Ahadi sio nzuri. Ahadi ni nzuri ukifanikiwa, usipofanikiwa unahisi kabisa kwamba nimeikosa. Na ahadi mtu unaweza kumfanya apambane mpaka aumie kwa sababu ya hiyo ahadi. Unaelewa? Lakini kwa nini mtu asifanye vizuri akashinda afu mwambie bwana kwa yale mafanikio yako uliyopata nimekuletea hiki hapa. Unajua anajisikia kidogo vizuri. Kwa hiyo niseme tu hao wenzetu Yanga msimu huu hawana longolongo, wanafanya vitu vyao kwa uhakika zaidi, na iko kitu ambacho unakiona kinafanya kazi vizuri. Hawana matundu makubwa sana ya uongozi kwao ambao wajanja wajanja, wako vijana wadogo ambao wengi wanahitaji mafanikio na wengi wanataka kujitangaza kwenye mpira wa Tanzania na duniani na Afrika zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona wanapambana kama rais wao wa heshima Engineer Hersi, CEO wao waliomchukua Bwana Ntine. Unaona ni watu ambao wanapambana, wanajua nini kinachofanya, kwa sababu uongozi ukiwa standard fulani ukinyoka, hata hao wanaofuatia nyuma wananyoka. Lakini kama uongozi wa juu unakuwa haujanyoka, hata hao waliokuwepo hawawezi kunyoka, wanakuwa na ujanja ujanja mwingi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwapongeze, msimu huu wamekuwa mabingwa na niwapongeze, wanaenda kucheza mechi kubwa kabisa na Marumo. Kwa jinsi ninavyoona na Yanga wanavyoenda kucheza na Marumo, nimeona Marumo hapa akicheza, ni timu ambayo sio mbaya, ni timu nzuri. Before nilishawahi kusema Marumo wanacheza vizuri, wana umoja pale kati, wanakiamsha sana, unaelewa? Kwa hiyo moja kwa moja nafikiria kwamba Yanga anaweza akaenda nusu finali kwa kweli, akaenda finali, lakini finali anayoenda sio finali ya kitoto, ni finali ngumu sana kwa sababu mechi kule hajamaliza. Inabidi aende akapambane dakika 90, ajue kabisa jasho limemtoka na damu ili aweze kusonga mbele. Kinyume na hapo namuona kabisa anaenda kufanyiwa comeback ya kutosha. Akifanyiwa comeback ya kutosha ina maana anarudi nyumbani bado hajapoteza. Akirudi nyumbani Yanga bado hajapoteza, na mashindano pia ya Azam Federation pia anaweza akafanya vizuri huko pia akabeba ndoo. Kwa hiyo msimu kwake bado ni mzuri zaidi kwake, kwa sababu Yanga hata akitolewa mashindano ya CAF bado sisi Simba hatuna kifua cha kumwambia kwamba umefeli. Hajafeli, yuko vizuri kwa sababu is first time kwake ndo anafika kucheza nusu finali. Unaelewa amepoteza vipi? Na kati malengo yake ilikuwa kuingia group stage, kafika nusu finali, kapita robo, kafika nusu finali. Kwa hiyo hajapoteza, ana mashindano ya Azam Federation. Kwa hiyo pia anaweza kafanya vizuri akabeba. Kwa hiyo bado kuna ngao ya jamii inakuja. Kipindi cha ngao ya jamii inakuja na nafikiria kwamba naona Simba itakuwa na wachezaji wengi sana wageni. Kwa hiyo bado ana uwezo wa kulikava na akabeba ngao ya jamii. Kwa hiyo tuna msimu mgumu, tuna wakati mgumu, ni Mungu mwenyewe anajua sisi Simba tutatoboa vipi kufika kule tunakotaka kwenye nchi ya ahadi, lakini wenzetu wako vizuri, wana neema ya kutosha. Kwa hiyo tuwapongeze sana, haina budi kuwapongeza. Chuki yetu tunawachukia kwa sababu sisi ni watu wa midomo. Sasa wenzetu wana midomo. Unajua shabiki wa Yanga ni shabiki ambaye kwa kweli sijui nimfananishe na nini. Hakujui umjui. Mmekutana kwenye gari tu wewe na jezi yako anakushobokea. Unaelewa? Anaweza kukupa vipande vyako. Sasa sometime mimi natembeaga, napenda kutembea na headphone zangu kwenye masikio, earphone zangu zile, nikiweka nafungulia mziki mkubwa. Kwa hiyo hata nikiingia yeye akiongea, watu wanamuona kama chizi fulani hivi. Mimi nakuwa simsikie, sina habari naye. Na ni kweli sio naongopa. Yaani mimi nikiwa naenda kazini au narudi au niko sehemu kwenye matembezi yangu, napenda kuvaa sasa hivi zile earphone. Nikiziweka kwenye masikio, nafungua mziki wangu mkubwa, mimi nikimsikiliza zangu la kidube, mimi la lege langu linapigwa. Kwa hiyo hata mtu akinizungumzisha mimi siwezi kumuelewa anazungumza nini. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nakuwa napita naenda zangu. Kwa hiyo wale wa nyuma wanaomsikiliza watamuona tu kama ni mwehu fulani au anamsemesha mtu asiyemjua, kuliko mtu anakusemesha afu wewe unamsikia, hutovumilia. Lazima utageuka kwamba ukigeuka kumbe imemtouch hiyo, imemfika. Kwa hiyo kiufupi bwana, wenzetu ndo wako hivyo, wameumbwa hivyo kwamba ni watu wazungumzaji sana, wanapenda sana kuwakelakela watu. Lakini sisi Simba kiukweli hata tukifanya vizuri vipi, hatunaga shobo na mtu. Yaani kiukweli hiyo kitu ipo. Yaani Simba hatunaga shobo. Yaani Simba kipindi kile tunacheza kimataifa, Yanga hamna, sisi hatuna. Labda tukikutana kwenye vijiwe vyetu vile tunaanza kuzomeana pale hivyo. Lakini kwenye daladala, si kusema tumekutana kwenye daladala au nimeenda kwenye public ya watu nimemkuta shabiki wa Yanga nianze kumpa vijembe, simjui, anijui. Kiukweli sisi Simba hatuna hiyo. Simba ni watu ambao wapole sana. Unaelewa, Simba tunachangamka pale tunapokuwa na jambo letu, tumekutana wenyewe au tumekutana kwenye vikao vyetu vingine, lakini kumkuta mtu na kuanza kumshobokea Simba ni ngumu, lakini wenzetu wanatushobokea popote pale.
Ushindi wa jana Yanga na kutangazwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League, huu utaleta chachu kwenye mchezo wao wa marejeo dhidi ya Marumo kule South Africa?
Kwanza mimi nafikiri jana wamepata nguvu zaidi kwa sababu wanaenda kucheza mchezo ambao kwa wao sasa hivi ndio mchezo mgumu kuliko hata huo wanaocheza na Singida Big Star. Ni mchezo ambao ni mgumu zaidi na ni mchezo ambao kwa wao sasa hivi hawana cha kupoteza Yanga. Kwa sababu ligi kuu ameshamaliza. Unaelewa? Wana Azam Federation Cup ambao wanajua kabisa hiyo Azam hiyo Mechi na Singida tunamweka yoyote anacheza. Kwa hiyo naona wanaenda kucheza kwenye hiyo mechi wakiwa na morali zaidi na wakiwa hawajapoteza kitu, tofauti na Marumo ikiwa bado wapo kwenye ligi wanapambania nafasi, wapo nafasi ya 4 wanajipambania kujitoa kidogo wawe juu, unaelewa? Lakini Yanga anaenda kucheza mchezo ambao hana stress, hana mawazo yoyote, yuko free zaidi, unaelewa? Ni mtu ambaye ameshachukua ubingwa, ana uhakika, amesha celebrate jana na wameondoka, wamepanda ndege. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiona ni kitu kizuri, wataenda kucheza mchezo mzuri sana na watajitoa sana wachezaji kwa sababu hawana kitu cha kusema kwamba hata nisipojitoa kuna kitu niko nacho. Wangetoka huko hawana pointi za ubingwa, kidogo ingewapa stress na mechi zinazokuja mbele, kwa sababu ana mechi na Mbeya City na mechi na Prison, ingewapa stress. Wao wote wana mpira mgumu sana. Lakini sasa hivi hata akifungwa na Prison, hata akifungwa na Mbeya City, bado yeye ni bingwa. Kwa hiyo hana shida yoyote, kwa hiyo ataenda kucheza mchezo mzuri. Natumaini kabisa ninavyoiona Yanga ni Mungu mwenyewe tu atajua nini, kwa sababu kila Mungu anamsikiliza kila mtu na anajua tu kuchanganua kwamba huyu nimpe nini, huyu nimnyime nini. Hilo Mungu mwenyewe anajua. Lakini namuona Yanga anaenda kupambana kwa nguvu zaidi na kuweza kubeba kwenda nani finali.
Unaiona Yanga kwao, kwa upande wao utakuwa mchezo rahisi kwa upande wa Yanga?
Sio mchezo rahisi kwao wao, sio mchezo rahisi, siwezi kuwadanganya, sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu sana. Marumo kama Marumo, kwanza niwaambie kitu kimoja, Marumo hana nafasi ya kurudi ligi kuu. Kwa jinsi ligi kuu ya Afrika, ya South Africa jinsi inavyoenda, unaona hana nafasi. Unaelewa? Ana wachezaji ambao kwa mashindano haya ya CAF ni wachezaji ambao wanampa kitu, lakini kwenye ligi ya kule ni wachezaji ambao unaona wa kawaida zaidi ambao bado hawawezi kutoa ushindani kwenye timu zilizokuwa Afrika Kusini na kupambania kubaki katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga kwao sio rahisi, ni mchezo mgumu zaidi na ni mchezo ambao unahitaji wachezaji waende wakajitoe, unaelewa, zaidi ya mara mbili au mara tatu walivyocheza hapa kwa Mkapa. Ni mchezo ambao inabidi kila mchezaji kwenye kichwa chake anavolala na kuamka na kujua kwamba Jumatano nina mchezo mgumu zaidi, nina mchezo ambao wa ushindani na zaidi, na nina mchezo ambao nikiingia uwanjani nimevaa jezi ya Yanga basi nahitaji kujitoa 100% ya sehemu yangu, unaelewa, na hapo ndo wanapoweza kupata kitu. Lakini kinyume na hapo naona wataenda watafanyiwa comeback na watarudi nyumbani, watapambana kwenye Azam Federation, lakini